Nilikuwa na maana kwamba naenda kuchagua viongozi sahihi ambao nimewapenda mwenyewe kwa dhati, kwa mahaba yangu ya dhati, kwa msaada tosha kwa wanasimba wote kwa ujumla. Manake unajua unapomchagua kiongozi pale, basi umekuja kuokoa wanasimba wote ambao walikuwa nyuma yetu sisi wengine ambao hawajapata bahati kuja katika chaguzi kama hii hapa kubwa ya barani Afrika Mashariki na Kati, chaguzi la Simba Sports kakaangu.
Ndio, mmechagua wajumbe watano mnatakiwa mchague. Mimi nataka tupe wawili tu. Watatu tuache, yani wafanye kuwasili. Wawili ambao umewachagua tu kuwaweka wazi. Maana pale kuna wajumbe wamefanya kazi mpaka Barcelona unaambiwa sijui.
Ni siri kwenye kula siri, lakini kweli moja siri kidogo imenishinda. Nimempa Zebo, nikampa na Migomba. Hao wengine kutaja naona aibu, lakini Zebo na Migomba nimewapa. Kilo safi. Hawa kila nikienda mikoani tunakuwa pamoja.
Ndio.
Afande Abu Zebo mimi nimempa na Migomba nimewapa kilo safi kilo safi.
Ukaambia bwana unaamini hao wataenda kupambania sasa labda Simba kama mnavyoamini?
Tukienda mikoani tunakuwa naye, kama maji kwenye madumu tunakunywa wote, kama maji ya kisima tunakunywa wote. Yani kila ilipo Simba na wao wapo. Sasa mimi nakuja kuwachacha vipi Kizebo na Migomba kakangu? Yaani ingekuwa hata Mungu mwenyewe angeona waajabu sana kakangu.
Ndio. Simba Ulaya watu wanauliza labda wamemuona hapa Cesar Manzoki, wanajiuliza labda alikuja kufanya nini kwa sababu sio mchezaji wa Simba, hajasajiliwa, usajili umepita. Amekuja kufanya nini zaidi ya
Simba Sports unajua Manzoki sasa hivi nafikiri iko likizo. Hamna mchezaji yote au mtu aina yote ambaye hawezi kuwa karibu na Simba Sports. Manzoki kama Manzoki, baada ya mechi yetu na CSKA Moscow ile pale kule Abu Dhabi, yeye mwenyewe amepagawa, amechanganyikiwa, akiangalia tumecheza na timu moja kubwa ya duniani, kaona da, mimi nachelewa chelewa wapi kuchezea Simba Sports. Kwa hiyo amejileta, lakini namjua master plan try again, dirisha kubwa tunaweza tukaa nayo, lakini kwa kifupi sasa hivi dirisha lishafungwa kwa wachezaji wa nje.
Anasema kwamba timu ambayo pekee ana wish kuchezea ni Simba.
Wajanja wote lazima waje Simba, sio yeye peke yake. Mpaka kuna dogo mmoja wa Arsenal sio anaitwa Saka, nimepata taarifa na yeye anaipenda Simba Sports, lakini ndio hivyo tu kakaangu.
Saka huyo Arsenal na Uingereza.
Ndio maana yake, si unamuona alivyo kama vile Sako, wote wale wale madogo janja. Kwa hiyo amelizika sasa. Unajua sasa hivi dunia kama kijiji Simba Sports tukicheza watu wanaona. Ile mechi yetu ya CSKA Moscow watu wameona jinsi inavyochezwa. Mipasi ilivyokuwa mingi, mpira burudani, pasi maini, watu wanaenjoy timu ya nchi gani? Akiangalia wachezaji wote black, akaona hai timu na mimi kama vipi niende tu hata kwa mkopo. Hivi kuna ugomvi nasikia na Arteta, ana force aje Simba Sports, Arteta anambia baki, nataka ninyanyue makwapa hapa London.
Jean Baleke kijana wenu vipi? Jana amecheza mchezo wa FA, mchezo wake wa pili, kwa maana wa kwanza alicheza kwenye ligi, wa pili amecheza kwenye kombe la FA.
Nasikitika mechi ya kumaliza vizuri, sema kutia mguu, sema kutia kichwa, wenzetu wanatia miguu. Yani si bwana tuna mkosi kila mechi majeruhi, kila mechi majeruhi. Yani nachoambia tu wana Simba wenzangu tuendeleze dua na sala, majeruhi at least kidogo wapungue, lakini hali imekuwa zofu, haiwezekani kila mechi majeruhi. Tuongeze dua, tuongeze sala, tupunguze majeruhi. Nachoambia hizi timu tunazocheza nazo zicheze mpira zenyewe zile zenyewe, zikicheza wachezaji wao wakicheza vizuri, sisi tunakuja uwanja tunawasajili, mbona kwetu. Simba ni timu moja kubwa sana, unapokuja unatumuzia mchezaji kama ule Baleke, yule tumemchukua kwa dola, yule hatujamchukua kwa hela za hizi zingine zingine, yule tumemchukua kwa dola na target yake mpaka msimu unaisha at least awe na goli 30 mpaka 40. Mapema tu, mara mguu wa shingo, mguu wa roho, wacheze mpira. Ile ni ajira. Sasa unapomchezea alafu mchezaji kama yule, ile ndio maisha yake. Ili iweje? Kuna kesho au ndo kwa vile ndio washeshi hapa hapa tena wategemee labda nao wakaenda kucheza nje ya nchi. Wageni wanapokuja tucheze nao. Si unaona kama Chama hivyo, uone hata aibu hivyo, kama Chama unamchezea rafu. Hata Mungu mwenyewe sana anakupa dhambi tu hivi kirahisi rahisi. Chama unamchezea jerafu. Burudani kama ile anawapa watu, anatupa burudani, tuna enjoy, tuna fly.
Mipasi kama yote sasa.
Kama kawaida hadi una enjoy pasi maini, pila mtelezo, pila linatembea. Putin kafunga. Unaona Putin Ile goli aliyopiga kama kuna sila moja ile. Jamaa zetu wa Germany wameambiwa wape jamaa zetu wa Ukraine ile kifaa kama cha kifaru cha Leopard kile kimeteleza, ndo hatari.
Hatari.
Anafunga goli afuata cheki.
Pasinho, pasinyora.
Hapa Serera.
Paserere.
Serera Banyerera.
Sema nao.
Amshamba elewi. Kwa mwezi njiwa. Usimkopeshe baba mkwe. Usimkopeshe baba mkwe.
Kwa nini? Simba Ulaya usimkopeshe?
Baba mkwe.
Hatari.
Akulipi, akulipi. Patakuwa palaliki.
Nakubali bwana.
Pamoja pamoja mshamba elewi sadele chumvi ya maya.
Kila la heri bwana.
Pamoja pamoja, Jumapili njema, Dominika ya 4 mwaka A wa kanisa, tuko pamoja.